Upande wa pili tumesema ambao kwamba twaweza kutia tarbia ikasaidia kwenye taalim ni katika michezo. Leo sisi Waislamu na wasoko Waislamu, kijana akifika miaka 8, 9, 10, huu ni umri wake wa kuweza kucheza. Katika kucheza huku sisi tuwajibika kama Waislamu kuprovide sports centers katika jamii yetu, iwe ni mpira, iwe ni swimming, iwe ni boxing, iwe ni yale yatakayokuwa, na zikipatikana ziwe na ahdaf, ziwe Islamic oriented, ziwe za chunga maadili ya Kiislamu, kwa sababu ziko lakini hazijali mambo haya. Hapa mtoto yeye ana hamu sana kucheza, wallahi ukimwambia anataka kitu fulani atakupatia, kwa sababu wewe umeon kile anachokitaka yeye. Nataka boli, boli nalo mimi. Wataka swimming, swimming nayo mimi. Kama wataka swimming, usiseme urongo ukija hapa, usitukane ukicheza boli. Ukitukana huchezi, hatatukana wallahi tena. Usipovaa tight chini ya bukta yako huchezi. Na tumejaribu na yaonekana mambo haya yatendeka na yawezekana, kwa sababu yeye interest yake kwenye mpira ndio mpaka, kwa sababu hii big interest alionayo akafika kuharibiwa na baadhi ya wenye kusimamia mpira, kwa sababu ana hamu sana na ule mpira. Kwa hivyo tu invest katika vitu hivi, ndani yake ziwe na tarbia, ziwe zasimamiwa na watu wa kisawasawa, qualified people, ambaye kwamba mfano coach wa mpira ampitishwa na shekhe, kama kuna baraza la ulama. Yani hii ni amana kubwa beba. Leo makocha utaona si mpirani tu, mitaani wakikaa wamekaa na watoto. Huyo mtu akaa na watoto yazungumza nao, tuseme hatoa haribu kimaumbile, lakini azungumza nao masaa kadhaa, pengine ni mraibu yeye mwenyewe, pengine haswali yeye mwenyewe. Yule mtoto achukua nini pale, wasoma nini, wasoma. Kwa hivyo kuinvest katika sports ni kuinvest katika future watoto wetu. Ukitaka fanya iwe ni biashara, lakini biashara ile chunga kwanza Uislamu wako, uangalie mimi nitauhifadhi vipi Uislamu katika mpira, nitauhifadhi vipi Uislamu katika swimming pool, nitauhifadhi vipi Uislamu katika box. Leo watoto hapa ukiwahesabu ni kidogo sana, misikiti yetu watoto ni kidogo, madrasa yetu watoto ni kidogo, lakini na kama watakuja watakuja kwa kupigwa na kukemewa. Lakini mpirani mtoto aweza kuomba ruhusa madrasa, ustadh, leo tuna mechi kwa akakuomba akalilia, na wewe utabidi utampatia ruhusa, lakini wampa ruhusa iwe enda wewe wamfundisha ukweli, kule afundisha urongo. Kuna contradiction. Pengine yule kocha afanye kusudi kumfundisha urongo, lakini hajali Uislamu. Na ni kusudi ya kocha na makusudi ya kocha wa aina yote, kocha wa gym, sijui kuna kocha kila mahali. Kwa hivyo turudishe tarbia yetu katika shule zetu, katika madaris zetu na katika viwanja vyetu.